Haleluya! Leo tutajifunza somo ambalo linaenda na kichwa cha kibali. Ni somo ambalo litakusaidia wewe kupata kibali eneo lolote. Tuko pamoja? Wote tuseme kibali. Na baada ya somo hili, yamkini utajua namna nzuri ya kumwomba Mungu ili akupe kibali. Kitu cha kwanza, kibali ni nini? Kibali ina maana ya kutokuwekewa mipaka ya kiustahili au kufaa katika eneo fulani. Maana unaposikia mimi nina kibali, lakini maana yake ni kibali kwenye eneo fulani. Sasa kuna mtu ana kibali kwenye biashara, mwingine kwenye familia, mwingine ni nje ya familia, kazini kwake, lakini nyumbani hana kibali. Sasa unawezaje kuwa na kibali eneo fulani unalofanyia kazi? Swali. Acha tumshukuru Mungu. Yesu, tufundishe tupate kuelewa maneno yako. Amen. Haleluya, haleluya. Kibali, ili upate kibali kwenye eneo, iwe kwenye huduma, kwenye kazi, kwa mtu fulani, lazima ufanye vitu vikuu viwili, au tunasema kibali kinatokana na vitu vikuu viwili. Basi kitu cha kwanza ni matendo mema, au kutenda kwa hekima, au kufanikisha jambo fulani, au kutatua shida ya mtu fulani. Matendo mema, hayo yote ni matendo mema. Utakapoweza kufanya hivyo, kibali chako kitaongezeka. Narudia, ili upate kibali kwenye eneo unalotaka upate kibali, hakikisha umetenda mambo mema kwenye hilo eneo. Hakikisha umetatua matatizo ya watu kwenye hilo eneo. Hakikisha unatenda kwa hekima kwenye hilo eneo. Hiki ni kibali kinachotokana na kutenda mambo fulani. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 4:7 anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Tuko pamoja? Ukitenda vyema hutapata kibali. Hakuna kuoneana wivu kwamba mimi nina kibali wewe huna, wewe una kibali mimi sina. Inatakiwa mimi nitende mema kwenye eneo husika. Kama ni kwenye huduma, nijitume kumsikiliza Mungu, kutendea watu wengine mema. Hapo ndipo nitakapopata kibali. Kufanya vitu kwa hekima, kufanya matendo ya hekima. Sasa hapo ndipo nitakapopata kibali. Hata wewe kwenye familia yako mama, hauna sababu ya kulaumu kwamba mbona mimi sina kibali, mbona mume wangu hanichukulii kwa wema kama mwanzo. Hapana. Jifunze kutenda mema, jifunze kutenda kwa hekima, jifunze kutatua matatizo ya mwenza wako. Baba, unasema mke wangu sioni kibali kwake. No, tenda mema, kaa kwenye nafasi yako, tenda kwa hekima, tatua matatizo yake unapoweza. Yesu apewe sifa. Utapata kibali. Kibali kimejificha kwenye eneo hilo. Mwanzo 33:8 anasema, akasema kundi hili lote nililolikuta, maana yake ni nini? Akasema kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Kwa hiyo Yakobo akatuma makundi mengi ya kondoo kwa Esau. Kumbuka Yakobo na Esau walikuwa na ugomvi. Kwa ili Yakobo apate kibali kwa Esau, alitanguliza hekima fulani ya kutuma makundi makundi ya ng'ombe hivi, mpaka akamtolea na zawadi. Kwa zawadi pia wage inatupa kibali. Jifunze kutoa kwa watu. Unataka upate kibali kwa mzazi wako, mpelekee chumvi, mpelekee soda, fanya kitu kwa ajili yake. Unataka kupata kibali kwenye kampuni, kwenye eneo fulani, wakati mwingine uhitaji, chukua hata kazawadi, peleka kwa bosi, mwambie bosi, bwana, hebu kunywa maji. Yesu ape sifa. Kibali hakipatikani bure. Nitakuonyesha kibali kinachopatikana bure kinakuwaje. Sasa hiki ni kibali ambacho nagharamia, ni kibali cha gharama. Hii ni aina ya kibali ambacho lazima utatoa, utafanya jambo fulani jema ili upate kibali. Samueli wa kwanza 16:22, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Daudi baada ya kumshinda Goliati, jina lake likapaa, akapata kibali. Na wewe pia ukitaka kupata kibali, lazima ufanye jambo fulani la hekima, utatue tatizo fulani kwenye eneo. Na ndio maana tutakapoanza kuomba Mungu akupe kibali siku ya leo, Mungu atakupa neema ya kufanya jambo fulani la kutatua. Tuko pamoja? Lakini sasa ukitazama kwenye kipengele kingine cha kutenda kwa hekima au matendo mema, utagundua kwamba matendo mema ni maneno ya Yesu. Tuko pamoja? Hii ni siri, ishike hapo ulipo. Andika hivi: matendo ambayo yatanipa kibali ni kufanya kile Yesu alichoagiza. Ile ndo template ambayo unapoishi inakufanya wewe upate kibali. Yesu alifundisha kwa habari ya upole, uaminifu katika madogo. Yesu alifundisha kwa habari ya kuwapenda wengine. Yesu alifundisha kwa habari ya uvumilivu, kutoa sadaka, kujitoa kwa watu wengine. Unapoyaishi yale maneno ya Yesu, unapotembea matendo yako, unapoyaweka kwenye maneno ya Yesu, ndipo utakapopata kibali kwenye eneo husika unalotaka. Trust me, niamini mimi ninapokuambia. Samehe, uone kama utapata kibali. Toa, uone kama utapata kibali. Unataka kupata kibali kwa mchungaji wako? Toa. Fanya kitu fulani ambacho kitaugusa moyo wake. Yesu apewe sifa. Hizi ni kanuni za kiroho, kwa sababu ni kweli Isaka alikuwa na watoto wawili na watoto wote walikuwa na watoto wake. Tunaelewana? Lakini Esau alipata kibali kuliko Yakobo kwa Isaka. Kwa nini? Alikuwa anampelekea mawindo. Alikuwa anasema, baba, leo nimetoka kuwinda, chukua paja, chukua steak, chukua kidari, chukua hivi. Wewe, kwa nini asingempenda? Kwa nini asingepata kibali? Lakini Yakobo alipata kibali kwa mama yake kwa sababu gani? Yakobo alipata kibali kwa Rebeka kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa anamsaidia Rebeka kupika. Ili upate kibali kwenye eneo, tenda jambo jema. Huwezi ukapata kibali tu from nowhere. No, lazima kuna kitu kizuri ukifanya. Tuko pamoja? Kutenda matendo mema. Kwa hiyo nikushauri leo, Kama unatamani kupata kibali kwenye familia, tatua matatizo unayoyaweza. Usiseme kwamba kutatua matatizo sio mpaka utoe pesa. Kutatua matatizo ni kukaa kwenye position yako kwamba mimi ni baba, tenda wajibu wa baba kwenye familia. Uone kama watoto hatakuwa na kukimbilia, uone kama mke hata kukimbilia. Wewe ni kijana kwenye familia au kwenye eneo fulani, jitume kwenye kazi yako. Uone kama hupati kibali. Yesu apewe sifa. Kaa kwenye neno la Kristo. Wanaposema kutukana, wewe usitukane. Wanaposema kufanya uchafu, wewe usifanye uchafu. Uone kama hawatakuheshimu. Kuna mahali nikitokeza, nikitembea tu, watu wananiambia mtumishi, mchungaji, nani? Nikagundua kwa kuna level nimefika ambayo sihitaji hata kujitambulisha. Watu watajua kwamba huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu. Na kibali ambacho nakuwa nacho kinakuwa ni tofauti. Kwa sababu natamani kila itopo leo niishi kwenye neno la Kristo. Niishi kwenye, niwe chumvi, manake ni kuwa chumvi, manake ni kukaa kwenye neno. Iko hivi. Neno la Kristo ni nuru ya watu. Kwa kama unatamani kuwa na nuru kuangaza kwenye eneo, kubali kuishi neno la Kristo. Binti, yamkini hauna kibali kwa mabinti wengine. Usiogope. Ishi kama ishi, muishi Yesu. Ishi kwenye neno la Kristo. Watendee mema. Sawa? Watendee mema. Tuko pamoja. Usigombane na mtu. Usitukanane na mtu. Usilipe baya kwa baya. Tenda tu mema. Itafika wakati Mungu atakutambulisha kwao kwamba huyu ni mtoto wangu. Aina nyingine ili upate kibali ni kibali ambacho Mungu anakiachilia, maanake kinakuwa ni kibali ambacho hufanyii kazi wewe. Ni Mungu mwenyewe anaamua tu kukupa kibali. Lakini hata kama Mungu atakupa kibali, lazima kuna namna akusaidie ambayo itafanya kibali kionekane. Kwa hiyo kuna kibali ambacho tunapiga magoti kwamba Mungu, ninaomba unipe kibali. Kwamba ni kweli kumbe nilifikiri kwamba kwa kufanya matendo mema nitapata kibali kwa watu hawa. Nilifikiri kwa kufanya mambo mema nitapata kibali kwa mtu huyu. Lakini kumbe haya matendo tunayofanya tunayafanya tupo wengi kwa huyu mtu. Kwamba hivi nilivyo, kumbe na wengine wako zaidi ya mimi. Ndio tunarudi kwa Esther. Tuko pamoja? Tunarudi kwa Esther 2:17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti kuliko wanawake wote. Si kwamba hakuwepo wanawake wazuri kuliko Esther. Kwa kuna kakibali ambako Mungu anakuvuvia, kanuru fulani, kaustahili fulani. Lakini sambamba na hapo, ukisoma Esther 5:2, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamwonyeshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Sikiliza, hapa Esther anapata kibali baada ya wana wa Israeli kuungana naye kwenye maombi ya kufunga siku 3 kavu. Baada ya mbiu kutangaza kwamba Wayahudi wote wanaenda kuuawa, Esther akamwambia, jamani, kwa sasa jamani, sina kibali tena kwa mfalme, hanitaki, hanihitaji tena. Binti, Kwenye ndoa yako, baba kwenye ndoa yako, kijana kwenye maisha ulionayo, kuna wakati lazima ufunge sana. Sio tu ufunge ili mwambie Mungu, kumwomba Mungu kwamba naomba nipate kibali eneo fulani, kwenye biashara, kwenye familia nilionayo, kwenye ndoa nilionayo, kwa watu, kwenye jamii nilionayo. Ili Esther apate kibali kwa mfalme, alitakiwa afunge siku 3 kavu. Alipofunga, alivyotokeza tu, mfalme akamnyoshia kidole. Kwa nini? Tena ilikuwa ni nje ya taratibu, nje ya sheria, nje ya kanuni za ufalme, lakini alienda kinyume na sheria na Mungu akampa kibali. Kwa kuna mahali usipofunga hutapata kibali. Kuna eneo usipopiga goti kuomba Mungu kwamba Mungu naomba kibali hapa, hautapata. Tuko pamoja? Hiki ni kibali ambacho Mungu mwenyewe anaachilia. Kutoka 13:3. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Tunaona Mungu anawapa Waisraeli kibali. Tuko pamoja? Mwanzo 39:21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Baada ya Mungu kuwa pamoja na Yusufu, Yusufu akapata kibali. Danieli 1:9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa watowashi. Mkuu wa watowashi anasema, jamani, lazima mle vyakula ambavyo mfalme ametoa oda. Daniel akasema, mbona mimi siwezi kufanya hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daniel, Mungu aliachilia kibali juu yake. Tuko pamoja? Baada ya hapo Daniel akakubaliwa na mkuu wa towashi. Unatamani kupata kibali mbele za nani wakati huu? Unatamani kupata kibali mbele za nani wakati huu? Cha kwanza, tenda matendo mema, maana fanya kwa sehemu yako matendo mema. Kitu cha pili, omba mbele za Mungu. Sasa leo tunaenda kumwomba Mungu aachilie matendo mema kwenye maisha yetu. Yesu apewe sifa. Mungu atupe nguvu za kufanya matendo mema kwenye jamii tuliyo nayo, kwa sababu sio rahisi. Umepanga kwenye kulipa kodi unasumbua, kwenye kutoa michango unasumbua, utapataje kibali kwenye eneo ulilopo? Lazima ufanye matendo mema, fanya sehemu yako. Unaendesha usafiri bodaboda, unapataje kibali pale gengeni? Tenda mambo mema pale, acha kauli mbaya, muishi Yesu kwenye eneo lilopo, utapata kibali. Yaishi maneno ya Yesu, jitahidi kidogo kidogo, usishiriki mambo mabaya, acha kusema watu wengine, utapata kibali. Haleluya. Twende mbele za Mungu tukaombe. Mungu aachilie kibali, kibali ambacho hakina mipaka. Oh, raba kama kori ya busika. Sema, Bwana Yesu, nimeelewa neno lako linanitaka niwe na kibali, linanihitaji niwe na kibali. Nimeelewa kwamba kuna kibali ambacho kinatokana na kutenda mambo mema na kuna kibali kingine ambacho kinatokana na kuomba.
Maanake kukuambia wewe Mungu unisaidie. Sasa kila kibali cha mimi kutenda matendo mema, sema peke yangu siwezi, naomba unisaidie. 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 Nipe kibali kila kona, nipe kutenda mambo mema kila eneo, nipe kufanya vitu vizuri kila mahali. Yesu nipe neema. Yesu nisaidie, nisaidie niishi kwenye, nikae kwenye neno lako, nisaidie kutembea ndani ya neno lako, nisaidie kujua wapi neno lako linasema nini na mimi nitende hivyo. Sema, Bwana Yesu, niepushe kutenda namna mbaya. Neno lako halitaki, neno lako linakataa, ili nipate kibali kila eneo. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Nipe neema kila mahali, nipe neema kila sehemu, nisaidie nipate kibali kila kona, nisaidie kufanya mambo mazuri kila mahali. Anza sasa kumwambia Mungu eneo gani unatamani akupe kibali, mahali gani unatamani Mungu akupe kibali, sehemu gani unatamani Mungu akupe kibali, sehemu gani Mungu anatamani akupe kibali. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nipe kibali, mwambie Yesu nipe kibali, mwambie Baba nipe kibali, nipe kufanya matendo mema. Peke yangu siwezi, nitie nguvu, nisaidie, niwezeshe, nitende matendo mema, niache mambo mabaya, nifanye mambo mazuri. Nisaidie Bwana kuwajali watu wengine, nisaidie Bwana kuachilia moyoni, nisaidie Bwana kuishi sawasawa na neno lako. Mwambie Mungu nisaidie, nisaidie. Mwambie Mungu chunguza moyoni, chunguza ndani ya maisha yangu, ni wapi ambapo bado sitendi jambo jema, ni wapi ambapo bado sifanyi mambo mema. Yesu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie, nipate kukaa katika neno lako, nipate kuishi katika neno lako. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Yesu nionyeshe wapi. Kwa dakika chache tulia, mwambie Yesu akuonyeshe ni wapi ambapo katika eneo ambalo unataka akupe kibali, wapi unapokosea. Mwambie Yesu, sema na mimi, nionyeshe. Mwambie Yesu nionyeshe wapi napokosea. Mwambie Yesu nijulishe wapi napokosea kwenye eneo hili ambalo umenipa, kwenye eneo ambalo Mungu nakosa kibali, wapi nakosea. Fanya maombi ya kimya kimya, maombi ya polepole. Muulize Mungu kimya kimya, mwambie Mungu niambie, mwambie Yesu niambie, mwambie Yesu sema na mimi, nionyeshe wapi napokosea, wapi Mungu ninapokukosea. Mwambie Mungu polepole, fanya maombi ya polepole, muulize Mungu wapi unapokosea. Karabakoria bushata baya. Riko musata bakoria baya. Rabababa shata bakoria baya. Je, Mungu hajasema bado? Endelea, endelea kumwambia Mungu. Kama kuna eneo lingine pia unatamani upate kibali, endelea kuomba mbele za Mungu kimya kimya. Mwambie Mungu niambie. Mwambie Mungu nieleze. Mwambie Mungu nitaarifu. Nionyeshe wapi napokosea. Niambie wapi ambapo sifanyi sawa. Nipo tayari kubadilika. Nipo tayari kugeuka. Nipo tayari kufanya yanayokupendeza. Niko tayari kubadilika. Niko tayari kutembea katika mapenzi yako.
Niko tayari kubadilika. Mwambie Mungu niko tayari leo. Mwambie Mungu niko tayari leo. Nipo tayari kubadilika. Nipo tayari kugeuka. Niko tayari kuwa kiumbe kipya leo. Kuacha yale mabaya ambayo nilikuwa nayafanya, kutenda matendo mema. Kama Mungu amekuonyesha au kama kuna kitu umesikia kwenye fikra kwamba yamkini hiki ndicho ambacho kinaniondolea kibali, yamkini hiki ndicho ambacho kinanipunguzia mimi kupata kibali kwenye eneo fulani, kinoti hapo pembeni. Yamkini unaongea sana, ongea vibaya, unajibu watu vibaya, andika hapo chini. Yamkini una hasira, magomvi, yamkini ni mchoyo, andika hapo. Sasa anza kumwambia Mungu, Mungu nisaidie nishinde hiki kitu. Anza kumwambia Mungu nisaidie nishinde. Mwambie Mungu nipe neema nishinde. Hii tabia sitaki. Hiki kitu sikitaki. Mwambie Yesu nipe kushinda. Mwambie Yesu nipe kushinda leo. Mwambie Yesu niondolee hii hali. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. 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 Katika jina lako Mungu li hai. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ushinde. Akusaidie ushinde. Akusaidie ushinde. Akusaidie ushinde. Akusaidie ushinde. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu. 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 Mwambie Roho Mtakatifu, nipe kushinda hii hali mbaya, hizi tabia mbaya. Yamkini hizi na hizi zimenifanya nikose kibali eneo husika. Zimekufanya ukose kibali. Mwambie Yesu nipe kushinda. Niondolee hizi tabia kuanzia leo. Niondolee hizi tabia kuanzia leo. Niondolee hii hali kuanzia leo. Baba nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Nasogea mbele zako. Ninashuka mbele zako. Nahitaji msaada wako. Nahitaji huruma zako. Nahitaji neema yako. Nisaidie Bwana. Niwezeshe Bwana. Nipiganie Bwana. Nitetee Bwana. Oh rabashanda rabakuria ba. Riko mosha tabakuria baya. Lika makama kobika bayata. Lebeka bakuria busika. Ribo shanda rabakuria busata. Rabaka makama kobiana. Riko mosa tabakuria busete. Lika makama koria busika bayanda. Rabashaka bakobia manda. Rebebeke mando robosika. Riko mosa tabababa. Riko mosika bayanda. Rabashaka makobia ma. Katika jina lako Mungu li hai. Baba nisaidie Bwana. Nisaidie Mungu li hai. Niondolee tabia mbaya. Niondolee matendo mabaya. Niondolee Mungu li hai. Niondolee Yesu Kristo. Mungu nitengeneze. Mungu nisaidie. Mungu niwezeshe. Mungu nipiganie. Mungu nipiganie. Mungu nipiganie. Ondoa tabia mbaya. Ondoa tabia mbaya. Ondoa tabia mbaya. Ondoa tabia mbaya ndani yangu. Niondolee matendo mabaya. Niondolee uovu ndani yangu. Niondolee tabia mbaya. Tabia yoyote ambayo imepelekea nikakosa kibali mahali popote. Tabia yote ambayo imepelekea nikakosa kibali, nikakosa kibali, nikakosa ustahili, ninaonekana si kitu, ninachekwa, ninadharaulika. Mungu nipe kibali, nisaidie Bwana. Hiyo tabia nishinde, hiyo tabia nishinde, hiyo tabia nishinde, hiyo tabia nishinde. Endelea kuomba, mwambie Mungu akupe neema, hiyo tabia uishinde. Oh raba kama koria ba. Katika jina lako Mungu, Roho Mtakatifu, fanya namna, tenda namna, nitoke katika hizi tabia, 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 katika jamo Rebeka Makoria ribo sataba riko mosi tabayan, katika jina lako Mungu nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Mwambie Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu nihurumie, mwambie Mungu na mimi natamani, kwa sababu kibali kinaleta fedha, kinaleta ustawi, kinaleta neema, kinaleta amani, kinaleta furaha. Mwambie Mungu, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Kwa dakika hizi chache nena mbele za Mungu. Ikiwa umekosa kibali kwa sababu zozote zile za kiroho, kuna watu wamesimama kwenye ulimwengu wa roho kupinga maisha yako, kukataa usipate kibali, kukataa usipate kibali. Tunaenda mbele za Mungu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nisaidie mahali popote nilipofungwa, ili nionekane kwa ubaya, ili nichafuliwe, nisionekane kuwa nastahili, nisionekane kuwa ninafaa. Ninakuomba Bwana Yesu, ninakusihi Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, niondolee hii hali, niondolee Bwana. Najifungua kwenye kifungo chochote cha kuonekana mbaya, najinasua kwenye kifungo chochote cha kuonekana sifai, najinasua kwenye kifungo chochote cha kuendelea kuonekana katika hali ya ubaya, wakati sina ubaya wowote, wakati sina ubaya wowote. Sema Bwana Yesu, nisaidie mimi, nisaidie mimi Bwana. Ikiwa kuna yeyote katika ulimwengu wa roho amekusudia mabaya, alienda alifanya uganga na uchawi ili nisipate kibali, hilo pepo lililonifunika linaniachia. Sema hilo pepo lililonifunika linaniachia. Kama ni kwenye biashara zangu, kama ni kwenye kazi zangu, namna yote ambayo imefanyika kwenye ulimwengu wa roho ili nisipate kibali, nafanya vitu haviendi, nafanya mambo hayaendi. Sema Bwana Yesu, ninaomba moto wako ukawake mahali hapo, ukateketeze hizo madhabahu zote zilizoshika kibali changu, zilizokamata ili nisipate kibali. Sema hizo madhabahu zote tunaziteketeza kwa moto. Sema naziteketeza kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Madhabahu yoyote iliyokukamata, madhabahu yote iliyokukamata, sema madhabahu yote iliyonikamata naiteketeza kwa moto. Madhabahu yoyote iliyonishikilia ili nisipate kibali, ili nionekane sifai, hiyo madhabahu naiteketeza kwa moto, naiteketeza kwa moto. Mahali popote nilipofungwa, mahali popote niliposhikiliwa, nateketeza hiyo madhabahu kwa moto, nateketeza hiyo madhabahu kwa moto, naiteketeza hiyo madhabahu kwa moto, naiteketeza hiyo madhabahu kwa moto. Mungu, ninaomba unipe kibali. Rudia maneno haya, naomba kuanzia leo, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali kwa kila mtu, kila sehemu, kila mahali. Mipaka niliyokuwa nimewekewa ya kibali ikaondoke yote, niwe na kibali ambacho hakina mipaka, hakina mipaka, kibali cha kustawi kila eneo, kibali cha kustawi kila mahali, kibali cha kustawi kila sehemu, kibali kila eneo, kibali kila mahali, kibali kila sehemu, kibali kila eneo, kibali kila sehemu, kibali kila eneo, kibali kila sehemu.
Mwambie Mungu, nipe kibali kila eneo, kibali kila sehemu. Yesu, achilia Mungu kibali chako, kibali kila eneo, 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 kibali ambacho hakizuiriki, kibali ambacho hakikamatiki. Sema kibali kila eneo, kibali kila sehemu, kibali kila eneo. Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali katika huduma nilionayo, nipe kibali katika utumishi nilionao, nipe kibali katika familia, kwa washirika, kwa kondoo, nipe kibali kwa kanisa, nipe kibali. Ninasogea mbele zako Mungu, katika kazi nilizonazo nipe kibali, katika familia nilionayo nipe kibali, kila eneo, kila sehemu. Yesu nipe kibali, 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 Yesu nipe kibali. Kibali kisichokuwa na mwisho, kibali kisichokuwa na limit, kibali kisichokuwa na limit. Mwambie Mungu nipe kibali, mwambie Mungu nipe kibali. Yesu nipe kibali, nipe kibali Mungu wangu, nipe kibali Mungu kila eneo, katika nchi ya Tanzania, katika mikoa ya Tanzania, katika dunia yote. Mungu nipe kibali, nipe kufanya namna ambayo itaniongezea kibali. Mungu nisaidie Bwana, nipe kibali. Nipo hemani mwako, nipo hemani mwako. Yesu nipe kibali, Yesu nijaze kibali, Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali. Achilia Mungu kibali, achia mafuta ya kibali, kibali cha ajabu. Namna ninavyovaa, namna ninavyotembea, namna ninavyoongea, iwe ni kibali tosha. Ikanipe kibali, namna ninavyofanya mambo yangu, namna ninavyotenda vitu vyangu. Nipe kibali Jehova, nipe kibali Jehova, nipe kibali Jehova, nipe kibali Jehova, kibali, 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 kibali. Endelea kuomba hapo ulipo, mwambie Yesu akupe kibali, mwambie Yesu akujaze kibali, mwambie Mungu nipe kibali. Endelea kuomba, mwambie Yesu achilia kibali chako, achilia Mungu kibali chako, achilia Mungu kibali chako, achilia Yesu kibali chako, achilia Mungu kibali. Yesu nipe kibali, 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 Yesu nipe kibali. Oh, haleluya. Yesu wangu nipe kibali, Yesu wangu nipe, Yesu wangu nijaze kibali. Nipe kibali kila eneo, nipe kibali kila sehemu, nipe kibali kila mkoa, nipe kibali kila eneo, nipe kibali kwa mtu yeyote, hata kama ni maadui zangu. Nipe neema, nipe kibali, nipe namna ambayo nitapata kibali bila mipaka, bila mipaka, miongoni mwa wengi nami nikawemo, miongoni mwa wengi nami nikawemo, miongoni mwa wengi nami nikawemo, miongoni mwa wengi nami nikawemo. Yesu nipe kibali, nipe kibali Baba, nipe kibali. Yesu nipe kibali, Yesu nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Yesu achilia kibali, Ninaomba Mungu kibali katika Tanzania, katika mkoa. Nipe namna ambayo itanipa kibali kila sehemu. Nipe hali ambayo ndani yangu itanipa kibali. Yesu, nipe namna, nipe namna ndani yako, nipe upekee, nipe namna fulani.